Hi guys, Mungu mbele, hakuna mkate Mungu mbele ya chai. By the way, tulifuka mwaka vizuri, ni January na tuko hapa Runda Ukambani. Kitu ya kwanza mimi nachezanga gita nikifika hapa Runda Ukambani. By the way, hii inatoa stress. Kama ukiwa na stress, ukienda kunguza gita kidogo tu, stress inaisha. So kitu ya kwanza by the way, nimefika Runda Ukambani na huu mwaka ndio nitakuwa nafungua nyumba yangu. Watu wengi wamengoja Runda Ukambani, na huu mwaka ndio nitakuwa nafungua nyumba yangu. Niko na project zinaendelea, kuna project inaendelea huko Kisii, tunaweka roofing huko Kisii, tunachapa roofing ingine kali sana. Kwa hivyo mark the date, mwezi wa tatu ndio nitakuwa naambia watu hii nyumba tutafungua lini. Kwa hivyo welcome all clients wangu, mafans wangu hapa lazima mi kitu ya kwanza Kalonzo Musyoka lazima ufike Runda Ukambani, Wavinya Ndeti lazima ufike Runda Ukambani, Governor of Machakos County, waimbaji lazima nilete Prizinda hapa Runda Ukambani. Kwa hivyo hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Kwa hivyo ile kitu imebaki hapa ni kazi kidogo kidogo, tutakuwa tunaendelea na hizo magrill magrill magrill, na leo ndio na posti video ya mwisho hapa Runda Ukambani. Ile ingine itakuwa ni surprise, kwa sababu kuna mambo tutakuwa tunafanya, nataka nikuje kusurprise watu. Hiyo ndio video nitaka ya mwisho hapa Runda Ukambani, na ni January. Ukiangalia kila mahali ni January, Ukambani hakuna mahindi vizuri na nimetrim nyasi yangu, nimetrim imeenda chini kabisa, kwa sababu saa ile kuna jua na nyasi iko pale, unapata nyasi ni kubwa, inakaanga ni kama inakauka juu ya hiyo jua. Yangu nimetrim imefika chini kabisa, na hata ukiangalia leo ndio tumemaliza kutrim nyasi na tunaipatia like 2 weeks, 3 weeks inakuwa green kabisa. Utakuwa unaona hizi spots zinakaa ni kama zimekauka. Kwa hivyo tuko Runda Ukambani na nimekaa sana kwa upload video pale YouTube. I'm sorry clients wangu, mafans wangu, kwa sababu kule tulikuwa tunafanya kazi kutoka last year mwezi wa 11 client walituambia tusiweke kazi social media, ndio maana tuliacha, na saa hii sasa nimerudi, yeah, nimerudi na tutakuwa tunawaonyesha mambo mawili matatu matatu kule tunafanya kazi. Kwa hivyo watu wa Kisii, tuko Kisii town pale tunachapa roofing kali, na sasa niko hapa Runda Ukambani, mambo ni polepole huku, hata ukiangalia chakula iko, lakini tuko tunajituma, tunaomba Mungu bora tuko wazima, tumefuka mwaka vizuri. Kwa hivyo mambo iko sawa, mimi nimerelax na kama ni kazi, hebu chukua namba yangu 0726675694 hebu mlete kazi tuwafanyie. Tunafanya kazi mzuri, kazi yetu ni worldwide, countrywide, tunatembea kila mahali tukifanya kazi, na ukiangalia pia hata nafurahia sana kwa sababu mimi nimeona waimbaji wameanza kusema, "Prezzo, tunataka kukuja hapo kwako tushoot." Dekea Mudhanga alikuwa hapa, mwimbaji mwingine, makanisa inakujanga ya huku kwetu, wanakuja wanashutia tu hapa kwangu, na mi nawaambia welcome kwa sababu view iko sawa, view ni mzuri. Naonanga tu watu wanakuja huku Kamba TV wananioji, naona watu wa Citizen wanakuja wananioji, na kila mahali, kila mtu anapenda kazi yangu, so leteni kazi tuwafanyie, na tunafanya kazi mzuri, moldi nini nini nini, kazi iko sawa, nyasi iko sawa. Ile nyasi nilipanda saidi ya nyuma yote imeshuti, iko sawa, kila kitu iko sawa hapa Runda Ukambani. Mi saizi maji niko nayo ya kutosha, kila kitu iko sawa, na mi nimeshukuru sana wale client wote wamenipea kazi kupitia hapa Runda Ukambani. Mimi nime appreciate sana, nime appreciate sana na tunatembea kila mahali, so mi nimeshukuru sana. Mkimbie YouTube, subscribe Prezzo Logistic Mouldings, search Prezzo Logistic Mouldings, usubscribe. TikTok ni Prezzo Logistic Mouldings, unifollow kila mahali. Ukiangalia miti, maua imegrow vizuri by the way, unaona. Na mwezi wa huu mwaka ndio tunafungua hii nyumba, hata kama ni mwezi wa nane. Na hii nyumba nataka kufungua ile time kuna ukame, nataka kufungua kukiwa na kiangazi, yaani Ukambani ukisimama hivi unaona kila mahali jua imewaka kuwaka. Ndio nataka kufungua hiyo nyumba, ndio mtapata hii nyasi ikiwa ni green kabisa, mtapata miti, kila kitu iko sawa. Hata mkiangalia miti iko sawa, Kila kitu iko sawa, miti yangu imegrow, imeshoot vizuri, unaona? Ha? View iko sawa kila mahali. Kila kitu tu ni kujituma na kuamini Mungu, kuomba Mungu, view iko sawa. Mnaona hata hizi Italian, ha? Hii lemon cypress, eh? Unaona lemon cypress nilipanda zikiwa huku chini, unaona venye ina shoot. So ikiendelea hivyo nitakuja tu, nataka igrow ifike mahali kama hapo, ndio nikuje nikate hapo. Nikikata sasa itaanza kunini, itashikana na itanini. Pia hapa tuko na unaona hizo Italian, wow, eh? Hizo miti hajaiziona Ukambani na ziko sawa, zinaendelea vizuri. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai, au sio? Mungu mbele siku zote, viko sawa. Tutakuwa tunafanya mambo. Kwa hivyo hiyo ndio video ya mwisho hapa Runda Ukambani. Hiyo ndio video nita-upload ya mwisho hapa kwangu Runda Ukambani. Hizo zingine unajua kuna haja nikifanya kama kuweka terrazzo huko, nikiweka tiles, nikifanya kila kitu, nitakuwa naonyesha watu, watu wataboeka, watajua ni nini iko hapo. So kuna mambo tutakuwa tunafanya, kuna vitu tutakuwa tuna surprise watu nazo, mafountain huko utapata yani, usikose, itakuwa too big. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Tumewakaribisha nyinyi wote Runda Ukambani, tunafungua huu mwaka. Kwa hivyo mjipange, itakuwa kubwa, na najua watu wengi wananipenda, watakuja, watu wengi watafurahia. Thank you. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Welcome all. Thank you. Bye bye.